Hivi brother, hata kama ungekuwa wewe ndio mchezaji wa Simba au sio? Unapatana yani wewe first 11 Simba. Unarubuniwa na nini kwenda Utopolo? Kuna mchezaji gani pale Simba pale Yanga anaweza kuchukua mshahara hata tuseme wa mchezaji anaokaa benchi Simba hakuna. Mimi nikwambia kitu hiki hapo. Kwanza hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza kutoka klabu ya Simba kwenda klabu yoyote Afrika Mashariki. Labda nikwambie hivyo. Mchezaji yoyote unayemwona Simba hata unayemwona benchi hawezi kutoka Simba sasa hivi akachagua klabu yoyote Afrika Mashariki, hakuna. Ni wachezaji ambao wanawaza kwenda vilabu vikubwa. Mimi labda ungeniambia labda Mohamed Hussein labda anatakiwa na Al Ahly. Hapo ningesema kweli Simba kaza atakuwa Utopolo. Yaani Mohamed Hussein si tuumize kichwa eti Utopolo anamtaka. Sina mwachia mwenyewe tu Tshablala, unataka kwenda kule? Atasema. Kwa sababu sina mtu kama Mohamed hivi, Mohamed atamruhusu yule aondoke? Kwa sababu si bosi wetu yupo Simba kama mshabiki wa Simba, yuko Simba kama bosi wa Simba. Kwanza kama hilo uelewe kwanza. Yaani yeye anacheza mpira burudani, yani anaifadhili Simba burudani. Tofauti na wenzetu wanafadhili mpira kibiashara, ndio maana wanafeli. Si Mo yani anaweza kaita uchizi mchezaji yoyote pale Simba akabakia kichizi mpira tu. Hawezi kuondoka Tshablala brother, na kuthibitishia neno langu.
Wanamleta Mohamed Hussein wetu, labda tuwaazime kwa idabi au kwa wakati mwingine Msimu ujao sawa, wavunje kibubu, lakini si unajua msajiliji mmoja tu, alafu hela yake anaitoa mfuko wa huku kwenye kidocho hiki, yani kwenye jinzi kuna kidocho kile cha nani, akikitoa kile hawa wengine wote hawajui katoa shilingi ngapi.
Msimu ujao. Wana kombe mazima. Na mimi nakuhakikishia ndugu mtangazaji na wanahabari, hii Simba ilipofikia mpaka tunapewa kombe letu. Yaani hatua tuloka hapa si hatushuki mpaka tunapewa kombe letu. Sisi tuliwaambia wao waongoze ligi, sisi tunajua tuko katika majambo yetu. Sisi kwa kimataifa na mambo ya msingi, nashukuru Mungu tumefanya vizuri. Hivi tuna mapumziko kidogo nini? Ratiba itoke, draw ichezeshwe, sisi tuingie zetu robo finali kwa chukua kombe letu la klabu bingwa. Na kama unavyoona kwamba tuna game kibao mkononi na tunaongoza ligi mpaka kufikia tarehe 8. Nadhani ndio itakuwa kabisa ile hatua za mwisho mwisho tena kwenda kukabidhiwa kombe. Maana tarehe 8 najua Utopolo juzi kapagawishwa na Azam, anaenda kuchanganywa huko na Prison, sina kuja kummalizia tu. Mimi maana naamini hata yule kocha wao hajakuja na begi kubwa kwa sababu anajua. Akiangalia ile ratiba tu kwamba yani akishatoka katika ile game ya Azam akienda kule Nelson Mandela kule Sumbawanga, anakuja hapa mabegi hapo airport tarehe 8. Mimi naamini hivyo.
Nikupatile Odina Mwembezi. Umeona litakalomfika hamna wa kumgombelezea. Kwa hiyo kichapo cha magoli mengi yapo, kwa sababu tunaangalia sasa hivi wanajaribu kujenga timu yao mwishoni. Timu huwezi kujenga mwisho. Fullback Abdalla Shaibu Ninja jana mpira unamgonga kisogoni, anakwenda tupu, mtu anafunga.
Hata kama ingekuwa mechi ya kirafiki lazima afungwe tu. Sasa nafikiri kwenye ligi sina mwacha vipi? Ina maana sisi tumepania kuchukua ubingwa. Naona nafikiri kwa Ngebe anazopiga Yanga unamwacheje? Kwa sababu anaongea sana. Yaani anaongea sana unajua. Kwa hiyo sisi tunachomfanyia tarehe 8 kwamba yani tunamdhihirishia kwa sababu unajua walikuwa waamini kwamba labda Simba sisi sio level yao. Mimi labda naambia kitu kimoja, unajua wao wanachoshindwa kuelewa, wao timu yao wanaiona nzuri. Lakini unajua kinachowachanganya nini? Kama ingekuwa labda ligi hii Simba hayupo na ile timu yao wangeweza kujiona wao ndo kila kitu. Lakini kwa Simba hii hata miaka 30 kadiri wao wanavyojipanga sisi tunakuwa bora, kwa sababu Simba hii ya mwaka huu unavyoiona iko hivi, usajili unaofuata inaboreshwa zaidi ya hapa. Na hiyo Utopolo kama kaida yake ikifika msimu wa usajili pale kuna wachezaji 15 pale anawaacha pale. Analeta wengine wapya. Wafikiri si mwakani anatuona kwa njia gani? Simba ninaboresha tu. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba sisi tunachukua ubingwa, yani back to back, hata ile miaka 10 yenyewe alosema brother Manara na nadhani ndio tukapita na wima yani.
Umesikia? Mpogolo kasema, umeona Mlungu Shibidu wa kunai kauya pasi, wa pasi kaenda kunai. Umeona Mungu anageuka. Wa chini kaenda juu na wa juu kaenda chini. Huo ndo mpira ulivyo. Kwa Simba hii hatuna wa kutuzuia.
Simba yupo katika ligi kwa ajili ya ubingwa, ila Utopolo hapo kwa ajili ya kumfunga Simba. Unaelewa? Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya ubingwa, wapo kwa ajili ya kumfunga Simba.
Ila Yanga Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu wanakwambia wao wakose ubingwa afu wakose kumfunga Simba ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila safari walogo wapunguze magoli, sio wasifungwe.